Uchungu.
Bitterness.
Waweza kuona umeshikwa na magonjwa ya asma.
You can get asthma.
Uchungu.
Bitterness.
Uchungu na jirani yako, na mke mwenzako, na mama vyaa, na baba vyaa,
Bitterness with your neighbor, with your fellow wife, or your in-law, mother-in-law, and your in-law, with your neighbor.
na jirani. Uchungu huwa hivyo moyoni mwako na rohoni mwako, hamna Mungu.
Bitterness. That's how it is. In your heart and soul, you don't have God.
Mungu hakai mahali penye uchungu, hafanyi kazi penye chuki, hafanyi kazi penye uchungu.
God doesn't say where there's bitterness. He doesn't work where there's hatred. He doesn't work where there's bitterness.
Uko peke yako, utakuwa na maombi marefu, lakini moyoni umejaa uchungu na uadui na jirani yako.
You are all alone. You are going to have very lengthy prayers, but in your heart you are full of bitterness and enmity with your neighbor.
Hata ukawa na afya namna gani, chochote kinaweza kukupata wakati wowote, maana uko peke yako.
Even though you are healthy, anything can happen to you anytime because you're all alone.
Mungu hayuko pamoja na wewe.
God is not together with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Shetani chochote ambacho atakupangia kitakupata,
The devil will do anything to you because you're an enemy of God.
maana umekuwa adui wa Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo.
Because God is love.
Ndio Yesu akasema, amri mpya nawaachieni,
That's why Jesus gave us a new commandment I'm leaving to you, to love one another.
mpendane. Ampendaye jirani yake ameitimiza sheria yote.
One who loves the neighbor has fulfilled the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitukane, yote yanajumlishwa kwa neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako.
You just say, don't commit adultery, don't kill, don't steal, or don't insult. All that is one thing. Love your neighbor as you love yourself.
Haleluya, haleluya kabisa, yote yanajumlishwa katika neno moja.
Hallelujah. Hallelujah. It's all in one word.
Basi
That is it.
imani
Faith.
ndio mimi nawaombea sana,
That's why I'm really praying for you so much.
mjaliwe mioyoni mwenu
You be enabled in your heart
kuamini Mungu na ahadi zake alizosema hapa, na muwe wasomaji wa Biblia.
to believe in God and the promises that he said. And be Bible readers.